Rais Samia Museveni wafungua fursa za kiuchumi, kibiashara. Soko kubwa la Mutukula kuunganisha biashara Afrika Mashariki.
Wewe
Vikwazo barabarani sukari vyajadiliwa.
sukari.
Nayo si unajua nayo pale ni sukari, nayo pia ni moja kati ya bidhaa ambayo bado uzalishaji wa ndani hautoshelezi.
Mimi kwenye sukari bwana na neno.
Ala.
Kwenye sukari nina jambo
Baelekeze. Karibu.
ambalo ni swali. Hivi unadhani kwa nini mpaka leo sisi tumeshindwa kumiliki nani yetu wenyewe?
Nini?
Yaani sukari zetu kwa nini haitoshi mpaka leo? Na tuna viwanda. Si ndio? Chazi utanisaidia. Tuna Mtibwa Sugar, tuna Kagera Sugar, TPC.
Kuna TPC. Yeah. Kule Morogoro vipo viwili, si ndio Charles?
Alafu kwa hiyo tuna viwanda vingapi Chazi? Nisaidie mdogo wangu.
Kuna kingine kinakuja Bagamoyo hapo.
Vinafika vitano?
Nadhani.
Kwenye kudhani ya Chazi. Sasa ni ardhi ya kupanda miwa haipo. Mashine kwa maana mitambo kuzalisha sukari ni ndogo, tuwape ruzuku. Wafanyakazi wachache wa kuvuna na kulima miwa. Yaani kwa nini mpaka leo 2022 bado tunazungumza kutosheleza kwa sukari ndani 2022?
Tunaye mchumi hapa Dokta.
Tumekuwa na utekelezaji hafifu mno wa kibajeti na kiteknolojia toka tupate uhuru.
Ndio. Ndio.
Ukichukua toka mwaka na kiteknolojia
Kibajeti, teknolojia. Kwa hiyo ina maana samahani dokta, tukiwekeza katika maeneo haya ya bajeti na teknolojia, hii kila baada ya miaka kadhaa kulialia uhaba wa sukari itaisha.
hakika. Na nataka nitoe sehemu mbili. Ya kwanza ni kwamba ukiangalia toka mwaka 61 mpaka mwaka 2019 bajeti yetu ukichukua kila mwaka ukaziunganisha miaka 60 baadaye tumepeleka 6% peke yake ya bajeti yote ambayo najua na wewe Kazimlo ulikuwa hujazaliwa toka tupate uhuru mpaka mwaka 2019 kwenye sekta ya kilimo,
Ndio. Sita tu. Basi mpaka 2060, 2060.
Mpaka mwaka 2016, 19.
mpaka mwaka 2019 toka tupate uhuru tumepeleka,
Okay.
Kwa maana hiyo basi.
ukichukua bajeti yote ukaunganisha, ukiangalia bajeti yote kwenye sekta ya kilimo inachukua 6% peke yake.
Kwa maana hiyo Salma, kama namuelewa mtaalamu wa uchumi dokta, itafika 2060 bado tunalia sukari. Endelea na mkate.
Jana waziri wa kilimo alizungumza kwamba kuna mikakati wa miaka 3 ambao pia utakuja kutusaidia kumaliza kabisa tatizo la uhaba wa mafuta ya kupikia. Kwa hiyo huo ni mpango wa tuite wa muda mrefu, miaka 3 au muda
Sukari
Ni wa muda mfupi.
mfupi? Muda mfupi.
Ndio.
Kwa hiyo tukifanya hivyo na kwenye sukari pia tutafanikiwa.
Tunaweza kufanyikiwa, lakini swala sio mipango. Nataka kuambia kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu barani Afrika ambazo zina sera nzuri sana za sekta ya kilimo. Kwa swala sio sera, swala sio programs, swala sio projects, swala ni utekelezaji wa
uwekezaji.
Utekelezaji.
hizo.
Naona wachumi
Bwana Orest, kwa mujibu wa mbunge Dennis Londo ambaye ni mbunge wa jimbo la Mikumi, ambaye kabla ubunge huu alikuwa mkurugenzi katika halmashauri ya Kilombero, ambako Kilombero na Mikumi kote wanazalisha sukari.
Ndio.
Ndio.
Kwa mipango ambayo inaendelea ya serikali ya upanuzi wa viwanda cha Kilombero na huko jimboni kwake Mikumi, yeye tulipozungumza naye kwenye Msumari wa Moto alisema anaamini kwa mipango ile inayoendelea ya upanuzi wa viwanda, ndani ya miaka miwili tatizo la sukari litakuwa limeisha.
Kurasa za magazeti.